Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifuata, kuna kuletea information yenye napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Mapambano makali sana iko naendelea kati ya Bazalendo na M23, donc coalition ya M23, Ngumino, Red Tabara na Baturaneo. Donc bamepigana sana na Bazalendo Sud Kivu mu territoire ya Kalehe, na mapambano makali sana imepita pale kumulima yenyewe wanaita Chambombo. Kwa hii Chambombo ni mulima, donc bamepigana sana mu mingini pia yenye iko pale karibu saa vile Lumbishe, Rutare, Gashihe. Donc huku kote imekuwa kabisa généralisé, manake vita, masasi, bombe zinalumana mchefferie ya Buhavu, donc mu territoire ya Kabale. Donc hii coalition ya Ngumino, Red Tabara, Twirwaneho na M23 balienda kuattaquer maposition za bazalendo, lakini inaonekana gisi binaonekana bameshindwa. Donc bamepigana na bazalendo ya MCD Pine, donc bazalendo ya MCD Pine kwa kama Mouvement des Jeunes Résistants pour la Libération kama du Congo vile, donc MCD Pine. Donc bamepigana pale mpaka tumeona video za mingi, bamingi bameshikwa, bamingi bameshikwa, bamingi bameshikwa, sitakudanganya, ba M23 Twirwaneho bamingi bameshikwa. Sud Kivu pia mu territoire ya Fizi bamebakamata ba coalition ya Twirwaneho, Ngumino, M23 na Red Tabara bamingi sana. Unasikia coalition yenye biko natumika nayo Twirwaneho kama na vitu gani, Ngumino, maana banatoka fasi mbalimbali, bamwa ni Bahutu, bengine ni Batusi, donc bako bamingi sana. Sasa kufatana na vita yenyewe balipigana leo kwa hii maeneo, bameshikwa hovyo, bameshikwa hovyo ndugu yangu. Kuko mavideo zingine zenye hatuwezi kuzitia YouTube, donc ukaona utashangala batu bengine benye habayo na Kiswahili bako natoka tu mbali, bana kibeba beba tu kikosa kimuti, bana kibeba beba tu, bana kipitisha mbele, pita huku, kinaendaenda tu kwenye kiko naenda, hakijue kama kitafanyaye. Sasa inakuwa shida vraiment, inakuwa shida, sitakudanganya, inakuwa shida. Lakini pia ile vita ya kule tumepima ku batafuta benye banafanya mavita kule, viongozi ya bazalendo tuko na batafuta batwambie, lakini kuko mmoya o kiongozi donc général unaya kama ba général autoproclamé bako ba mingi sana huku kwetu kueste, amefanya appel na anashutumu sana gouvernement ya Kongo kwa nini haibapatie renfort juu bapigane. Sikiliza appel yake wala souci yake ku gouvernement ya Kongo, donc benyewe banataka bo na groupe yabo yenye bana
Tuangalie nini tutafanya juu ya kudéséquilibrer wale waennemis wenyewe wiko na progresser njia ya Nzibira kwa kwenda Shabunda. Lakini depuis niko hapa ça fait 5, 6 jours hakuna ni ration ni armement ni ravitaillement haiko. Ni vitu ya kushangaza, lakini kitu ambayo inatushangaza sana kuona bagénéraux wanawaita Walikale. Sisi wagénéraux wangu wamoja hawakuenda, tunajiuliza ni politique, ni carte yenyewe inachezewa ni nini? Ni vitu ya nguvu sana.
Bagénéraux ya bazalendo balibaita banaenda Walikale, ni FARDC njo ilibaitisha wala ni nani?
Ndio, ni FARDC inabaita Walikale. Général ama Kombo waliwaita wakatuma mainvitation. Nikauliza juu ya nini sasa wengine wa généraux hawakupata mainvitation? Sawa, mimi kiongozi meme peke sikupata invitation. Général yangu Sikazi Moto mwenye anatoka Shabunda, mwenye Raia Mutomboki, mwenye alizala hawa watoto wote wenye wanajita wa général, hakuna invitation. Tushie tuko kumshimamo, lakini tuniona kama par hasard mwetide tulifanya ni anaweza manipuler wale wa généraux wengine wenye waliitiwa kusudi washimame kungambo zao. Kumafikiri yangu, bwana mwalimu.
Ni kweli. Sasa ni bangapi njo benye banabaita kule Walikale? Selowe una bangapi njo benye unajua benye bameitwa kule Walikale na bameitwa kufa nini? Kufa mkutano na FARDC wala ni nini?
Sisi mpaka hivi hatuna mshimamo wa kujua ni nini iliwatuma wanawaita. Juu mimi niko hapa ku coordination ya Bunyakiri, niliuliza mbona invitation haziko?
Sawa, mimi kiongozi sawa vile president wa mouvement ya Raia Mutomboki anzaka kupiganisha Wahutu wote, hata général umoja, hakuna général mwenye angeenda mimi bila kujua. Hata walishafanya mamouvement mivuma 28 eteke ilikuwa mouvement moya Raia Mutomboki APDC.
Okay.
Kila mtu alicréer mouvement, wale wa politicien wanawacréer pour wajue vile wataingiza wa sijue ni vitu ya nguvu, ndugu yangu.
Sawa sawa, hivi tunasikia, nawaza wakubwa watasikia. Kumbusha tena jina yako na mouvement yako kwa.
Wakuwa ni kuwaambia hawa kuwa tunawaomba sisi sawa vile APDC, Alliance des Patriotes pour la Défense du Congo. Tulitoka Shabunda kwa kuleta renfort tulibérer province ya Sud Kivu. Mimi wanipatie vifaa, wanipatie vifaa, siko mubitu ya kutafuta pesa ube nini, na kila général mwenye anajua kama ni aligusa Raia Mutomboki hakuje, tupiganie nchi, tugomboe nchi, wasifuatane na kula pesa za adui. Jua adui atakupatia pesa, lakini kesho sana kamata atakuishi wetu.
Ndio.
Mzima tuko coordination, pia angalia kama tunaweza fungula hizi manjia, njia zenyewe zishakuwa na accès zenyewe zishakuwa na faillite, parce que tunashuhudiza juu ya nini wenzetu hawapigani. Axe numéro route numéro 3, axe kuko vita, lakini wamoja tunaona wamoja wanaachilia wengine katika vita. Twende mouvement ya Raia Mutomboki ya Alliance APDC, Alliance des Patriotes pour la Défense du Congo, kila généraux wote na kila généraux wote mwenye alishagusa pesa ya adui, risasi ya kwanza ikuwe na kuwa yake ule ya soda wowote ile patriote Musa mwenye Mungu alituma kwa kukomboa nchi yangu Gideon. Nilipiga muhutu panda trua mwadi napiga, na Mungu ameniongoza nikomboe nchi. Hata wafanya na muda gani watashindwa. Ndio parole tu, wale wenyewe walienda kule, kama walienda kule kunjia ya mzuri sawa, na kama walienda kule juu ya kumamanipuler, Mungu wa Israeli batashindwa tu, tusie tutabakia kusimama imara. Hata mpanga tutapigana na mpanga, hata batuime vifaa tutapigana na mpanga mpaka tuna défendre nchi yetu mpaka mwisho.
Ah, sawa, merci papa journaliste. Asante sana. Gisi unaniuliza vraiment huku ndio ni moto kulinjanja, lakini ni Chambombo, ni kando kando aux alentours ya Lumbishi, ile ni MCDP niko napigana kule ya kwa Mike Mike. Hii ngambo ya Murutare Kashihe ni mouvement ya APDC, Alliance des Patriotes pour la Défense du Congo. Mi mwenyewe mwetuko naongea nimeroba imekupatia, mi ni président wa mouvement Baraka Faustin, mouvement ya APDC. Ile mouvement njo iko napigana hapa Kashihe na Murutare, Murutare kabisa, na Kitazungurwa na Chinono njo kwe vita zilishinda leo. Hata sai tuko naongea iko 16h06 minutes, risasi ngali nalia, ngali nalia kabisa.
Nya alikuwa force takulengwa, force takulengwa, Raia Mutomboki, APDC, Alliance des Patriotes pour la Défense du Congo, wote na waita wote, Général Bikambi, Général Amakombo, Fimbo ya Musa, Général Ngulu, wale wote wenyewe walikuwa wajeshi wa Raia Mutomboki wote, na wale wa pasteur na walimu wote na waita na wadirecteur na wapasteur Kwa kupigania nchi. Wote warudie kumshimamo, wachukue ngoba ngoba medai ya kugomboa nchi, wa kugomboa nchi, ya kuheshimia dix commandements de Dieu, ya Mungu, ya kuchunga raia, waende na maagizo ya Mungu kwa kugomboa nchi. Wote wakuje wachunge population, wasikuwe distrait na waadui. Namuomba Rais Patriote Felix Tshisekedi, Fatshi Béton, hatupatie bifwa tupige adui kwa dakika moja, tutamudeloje na kukamata nchi yetu, juu tunajua kama gouvernement yetu iko infiltré 95%. Tunamuomba sana tusaidie, atupatie bifaa, sisi tupigane vita mpaka tugomboe nchi yetu. Na mi naita wagénéraux wote wenyewe walikuwa wa Raia Mutomboki, Raia Mutomboki wenyewe waliheshimia agizo za Mungu wote na population yote mwenye alivalaka ngoba ngoba, force takulembwa yote yote, mi naiita wasikwe distrait na makazi, warudie. Mimi niko hapa ku coordination na base Nduma yote, base Nduma yote ya kukimbiza adui pale. Hakuna adui mwenye anaweza. M23 hana nguvu, msidanganyike. Mukuu yenyewe bote dawa iko yenyewe ilisemaka itagomboa nchi yetu na kuheshimia amri za Mungu. Mukuje bakuje bote, communication ndo pane ile na kupatia bwana mhariri, wakwiye wote.
Ile njo hali, donc ile njo hali batu bote biko na jilamenter. Hii gouvernement ya Congo nayo vraiment sijue biko natuma batu bende bapigane, hakuna vifaa vyenye bako na bapatia, hakuna kitu kenye bako na bapa. Donc hata nyie venye munasemaka ni kujitapatapa tu kule, apere kuiba mafranga kule Kinshasa, munaanza jitapatapa, oh nini na nini tutapiga. Donc Kongo hapa tunabakilia tu ni mafrançais, njo mwisho, hakuna kitu ingine apari kudisikia madiscours moya ya ovyo ovyo yenye haina impact mu maisha ya bakongole. Donc tunabakia juu ya madiscours benye biko napigana vita, muna batuma wapigane vita, hakuna masasi, hakuna chakula, hakuna renfort yoyote. Biko na batu yao banasema bako tayari kupigana, lakini hakuna kitu muko na bapatia. Huku hawa ba rebelles ya Rwanda bako na tengeneza mambo yao kila siku. Leo banaanza donc kutimiza ndoto yabo ya kukata Kivu na kuifanya nchi ingine. Unatimiza ndoto yabo. Donc unaona kama wakati nye balingiaka tulionaka awa banani tutabatawara ba mingi balikuwa biko navala ma t-shirt ya Visit Kivu, Visit Kivu, Visit Kivu, na balishaka fanya donc niite kama fiction ya mafranga, donc ya mafranga déjà ya Kivu, madrapeaux ya Kivu na vitu vingine vingine. Hapa sasa tuko na lala, gouvernement ya Kinshasa bako mkufia mafranga, tunabakia sie na madiscours ya mafrançais murefu yenye haina impact mu maisha ya bakongole. Huku aba benzetu déjà bako na nini, bako nafanya biabo kila siku usiku na mchana. Corneille Nangaa na batu yake General Makenga bako nafanya vya kufanya kila siku usiku na mchana juu ya nini? Bawe na nchi yabo. Kama unakumbuka vinye gouverneur wabo alisema, akasema, "Eh bwana, tulifanyaga makosa kuwa fidèle, lakini RCD ikakoya kutengeneza vyote vyenye tuko navyo leo. Kama tunafikia hapa kwenye tuko, ni kazi mzuri yenye RCD ilifanyaka." Sijue kama nyi bakongole mulielewaka wala hamkuelewaka. Munawaza ni nini njo ilimusemeshaka ule gouverneur akasema vile? Hamujue. Donc njo vile bakongole tuko tu hapa kidiba. Imagine population ya Nord Kivu na Sud Kivu, batu banataka ya kuwa batumwa, na kama hatuangalie mzuri, batu bataingia Manyema, bataingia huku nini Ituri, jua nini? Siyawahi kuona gouvernement yenye ko faible sai gouvernement yetu. Gouvernement yenye haikwake mkujali kilio ya ba population, haikwake kujali kilio, maana batasikia shida yoyote inatokea, bako tu bo bako tu kenye banajali tu ni mafranga tu, njo mwisho. Mafranga yenye banasabu kama mafranga ni ya population, ni mafranga yenye ba population bako na contribuer kulipa ma taxe na mabitu gani na mabitu gani, franga ya leta, franga ya bananchi njo yenye bako na fia. Ole mutumike sasa kazi, Donc inakuwa tu ni mkufia mafranga na ba soi-disant député benye tulichaguaka habajali, habahangaike, ni hatari. Mapambano bado inaendelea mu territoire ya Masisi. M23 ilienda kuattaquer ba position ya bazalendo mungine nye banaita Luke. Donc hii Luke nafikiria mu information yenye napita un mois, 2 mois, kama mnakumbuka mutaona kama vita ilikuwaka nguvu sana kati ya bazalendo ile wakati balikuwa biko napigana kunani ku colline ya Kasopo, bakapoteza ile manini maposition za pale, lakini mu un mois nye napita bazalendo balipiganaka sana bakarécupérer Luke na mpaka sasa bako Luke, lakini M23 ilienda kubaattaquer journée ya lundi. Donc vita ilikuwa nguvu mapande ya asubuhi mpaka mchana, lakini bazalendo wanasema vraiment habata itika tena kutoka pale Luke kwenyewe bali jisacrifiaka kupakamata tena batoke, banasema habawezi toka, bamepigana sana na banasema kama bamerepousser M23 mbali. Unaya kama wakati M23 ilikuwaka pale Luke, donc population balikimbiaka sana, donc balivideaka, lakini tangia bazalendo balirudia, ba population nabo balikuwa bashaanza kurudia. Mais kupitia vita ya lundi, population yote inavide mu mwingine, banaanza kukimbia tena moya kwa moya, bako naenda kupitia masasi, milio ya masasi na mabombe yenye imekuwa naendelea Luke maposition za bazalendo. Donc attaque ya M23 inatuma tena population yote yenye ilikuwa sharudia banakimbia maeneo yabo. Donc unaona kama ni hatari. Lakini pia vita imeendelea kupiganiwa na bazalendo ya ANCDH, ANCDH kama ANCDH, unaya kama depuis dimanche na hii siku zote zinapita wamekuwa napigana kwa hii maeneo ya Kinyana, Kenye, Kasenyera, Nyabikere, Kinyana, Kasenyera, Nyabikere, hii maeneo wamekuwa napigana mpaka lundi, vita iliendelea. Lakini sasa jusque là malgré nani M23 konaleta renfort, bazalendo bado bangali kwa ile maposition yabo kwa hii mamingini na hii malocalités yote, banasema habata toka, bataendelea kushikilia hadi. Hii ni message ya bazalendo ya NCDH benyewe bamekuwa napigana kwa hizi mamingini zenye umesikia pale. Donc nabo banasema kama bana repousser adui mbali sana na kwenyewe bo biko. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video zetu, kitu nitakuomba ni kujiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video, partage sana, coupe coupe, muikatekate, muitie hata kuma TikTok, kumsa benye balikuwa habajue, benye habana accès hata ya ku YouTube wala wapi, banaweza kuionea hata TikTok. Nasalimia bandugu yote ya Ituri, Grand Nord, Kubeni, Butembo, bandugu yote ya Manyema benye biko nanifata, tuko naona ma message Lubumbashi, Mzee Primo na kusalimia na bengine bote, bila kusababu bandugu benye biko Europe, Amerike, na musalimia pia Patro Kapepula pale États-Unis d'Amérique na bengine bote, vraiment dunia mzima benye munafataka kwa chaîne yetu. Kitu mimi nabaomba usione video bila kufata. Kitu ninakuomba vraiment tu donc usifate video bila kujiabonner. Tujiabonner tuwe ba mingi, njo habari iko nafika kwa wakati. Vraiment ninabashukuru pia benye mulisha jiabonner, Mungu awabariki. Vraiment tuko naendelea kupartager na kutafuta information ya nchi yetu, kwa sababu sie benyewe njo tuko na magumu na sie benyewe njo tunayua ukweli. Ukingoya ukweli kuupata kule kuma France 24, kuma TV5, unakosea, hakuna kenye utapata kule. Bale bote baisha kwa ni bapartenaire ya Rwanda, bako tayari damu ya bakongomani imwangike bila kujali. Tukutane ku numéro ingine. Merci.